Nachukua nafasi hii kuwasalimu kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ni mchana mwingine mzuri, tunamshukuru Mungu kwa kipindi hiki tukiwa kipindi cha Kwaresma. Basi tuombe tunapolisikia neno la Mungu mchana huu wa leo. Baba Mungu mtakatifu, tunakupenda, tunakuheshimu, tunakushukuru kwa uaminifu wako. Asante kwa nafasi hii nzuri ya kulisikia neno lako. Tunakusihi Bwana na kukuomba utubariki. Tunaomba kwa jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Basi leo tutazingatia katika Injili ya Marko, Marko Mtakatifu sura ya kwanza fungu la 9 hadi la 15. Marko sura ya kwanza fungu la 9 hadi la 15. Ujumbe wetu HABARI NJEMA. HABARI NJEMA. Wapendwa, tangu zama za kale hadi leo watu wanapenda habari, ziwe zimenakiliwa kwa ukurasa au ni za usemi tu. Watu wanapenda habari. Wakati mwingine aziletai sio hoja, ingawa ni muhimu. Watu wanazitaka hizo habari. Masikio yamo tayari kusikia, zaweza kuwa mbaya au njema, lakini la kupendeza ni kuwa leo nawaletea habari njema. Habari njema. Ndugu zangu, katika Injili ya Marko Mtakatifu sura ya kwanza fungu la 9 hadi 15 tunaona kuwa Kristo baada ya kuelekea jangwani na sasa Galilaya anatangaza ujio wa habari njema. Nataka kusoma hapo fungu la 14 na la 15. Kuwa hata baada ya Yohana kutiwa gerezani, Yesu akaenda Galilaya akihubiri habari njema ya Mungu, akisema, wakati umetimia na ufalme wa Mungu umekaribia, tubuni na kuiamini Injili. Ndiyo, sasa kwanza habari hii njema ya Mungu yaletwa na Yesu Kristo mwenyewe. Fungu la 15 tunaona hayo. Hizi ni habari za kuaminika, sio propaganda au uvumi. Aziletayo ni Yesu Kristo, mjumbe wa kuaminika, komanda aliyeshinda, na ushindi ni sehemu yake, hivyo basi sehemu yetu. Anazileta wakati uliofaa kwa watu walioteseka na kuvunjika moyo. Habari hizi ni kwa wote msimu huu wa Kwaresma. Kwetu wa Kristo tuzipokee habari hizi njema kutoka kwa Mungu wetu, na kweli wema wake hautapunguka katika maisha yetu ya Ukristo. Pili, tunaona kuwa Kristo anatangaza kuwa ufalme wa Mungu umekaribia. Ndiyo, ujio wa Yesu, safari yake kwenda Golgotha na kutundikwa mtini ni habari njema. Wema wa habari hizi unatimia baada ya Kristo kufufuka katika wafu. Ujio wa Yesu ni ujio wa ufalme, ufalme unaotokana na Mungu mwenyewe, na kwamba ujio wake ni ujio wa ufalme wenyewe, maana yeye ni mfalme na ufalme mabegani mwake. Imetupasa kuzipokea habari hizi, maana ni njema kujiwa na mfalme, tena anakuja akiwa ameuleta ufalme. Ndugu wapenzi, habari hizi ni njema za Mungu kuhusu ujio wake wakati kama huu. Utayari wetu ni muhimu kipindi hiki kukubali kuwa amekuja Yesu mfalme kutukomboa kutokana na dhambi zetu. Na wapenzi, hizi ni habari njema. Pili, tunaona kuwa au tatu, tunaona kuwa ni toba na kuamini Injili. Ndilo tamko la Yesu mwenyewe kwamba ni habari njema kwetu leo, maisha ya toba. Sasa toba ni kujutia na kuacha mambo yaliyo kinyume na Mungu na kuanza upya wa maisha ndani ya Kristo. Ndiyo, nasema kuanza upya wa maisha ni kugeuka na kuanza kwa upya mwingine. Habari hizi ni njema kwa waliolemewa mawazoni, kwani wanaweza kuanza upya kwa kufikiri na kutenda vyema. Changamoto za kila siku na uzito wa maisha ni habari mbaya kwake anayeona siku nyingine bila matarajio. Lakini kuwa na matarajio ni muhimu. Matarajio na tumaini yanatufanya kufikia mahali tunapolenga. Tunaweza kufaulu tukiwa na Kristo msimu huu. Tamko la Yesu msimu huu ni kuwa habari za ufalme na upya wa maisha ni njema kwa wote Watakaozipokea. Ndugu wapenzi, habari hizi ni njema. Ndugu zangu, tunaitwa kwa habari za toba na kuendea upya wa maisha. Ni muhimu kujutia maisha ya dhambi na kuchagua kumwendea Yesu aletaye wema wa ukombozi kupitia kifo cha msalaba. Ndugu zangu, wakati umetimia, ni sasa na leo kuiamini Injili. Kubali kazi ya Yesu aliyofanya msalabani kwa ajili yetu ni kuamini Injili. Hii ni muhimu, jambo ambalo linahitajika sasa na leo kwa wote wenye mwili. Ndugu zangu, tunapotafakari sana kuhusu habari hizi njema, ni muhimu kukumbuka haya kuwa habari hii ni njema ya Mungu inayoletwa na Kristo. Pili, ufalme wa Mungu umekaribia. Na tatu, ni wakati wa toba na kuiamini Injili. Tarajio langu ni kuwa kwa habari hizi ambazo ni njema zitakuwa njema kweli kweli kwetu na hatima yake uzima wa milele. Kwa jina la Mungu Baba aliyetuumba, Mwana aliyetukomboa na Roho Mtakatifu atutakasaye. Amina.